Nataka leo nizungumze kidogo kuhusu kakijana kamoja. Kakijana haka kapo chama cha CCM. Kako CCM kakijana haka. Kakijana haka nikijaribu kukaangalia ninakaweka katika levels za viongozi, yani katika wale marais wa nchi wale waliotangulia na baadaye. Nikikaangalia kanaingia kwenye level kama ya kina Mandela. Yani kama kana aina hivi ya uongozi wa kimandela Mandela. Kakijana hako. Yani uko wenyewe kakijana haka kakitengenezwa vizuri kanaweza kufanya vizuri kuliko Mandela. Ni level ya kina Kwame Nkrumah. Kako CCM. Kakijana haka nataka nikwambie, mimi nimekapenda bure. Yani nikikasikiliza hivi, nikikaangalia hivi, na nikasikia hivi, naona kuna kaa kitu mle ndani. Lakini kakijana haka bwana, kuna wakati huwa kana prochoka hivi, kana choropoka hivi. Alafu kanaanza kuiga aina fulani hivi ya kuongea ongea. Yani huwa kanakosea pale. Kwa hiyo kanahitaji makocha fulani, makocha ambao wataka coach na kenyewe kakubali. Ikakubali kuwa coached. Wakacoach hivi kakubali. Kasikaribishe kiburi. Unaona, kasikaribishe kiburi. Yaani haka kijana ka CCM naogopa kukasema kwa sababu nikishakazungumza tayari mtaanza umbea. Maana Tanzania kwa umbea na yenyewe ni shida, ni shida. Unajua kuna wambea mko wengi sana. Nchi na wambea mno. Ndio sababu wambea hawasikii raha kuona mtu mwingine anainuliwa, hawasikii raha kuona mtu mwingine anasifiwa, hawasikii raha kuona mtu mwingine anapiga hatua. Lakini kwanza ufahamu kitu kimoja kule kwenye imani. Unajua Mungu alivyoumba hii dunia ameumba yani mbili, vitu viwili viwili hivi. Yani kuna pair. Ziko pair ziko mbili mbili hivi. Akaumba mbingu na nchi. Pair hiyo. Unaona? Giza na nuru. Pair hiyo. Unasikia? Kushoto na kulia. Pair hiyo. Akasema naweka mbele zako baraka na laana. Pair hiyo. Akaumba kuna mfupi na kuna mrefu. Pair hiyo. Mwingine sijui mzuri na mbaya, sijui na wenyewe wapo, sio kwamba waliumba wabaya, wote ni wazuri, lakini watu wanaangaliaga vibaya tu. Anasema huyu mzuri mbaya. Nayo ni pair hiyo. Unasikia kwenye mambo ya sayansi kule akaumba negative and positive. Ukishuka shuka sasa chini katika mambo mengine ndio kuna kusifu, unasikia na kukosoa. Usibakie tu kutaka kusifiwa tu kila wakati. Kuna wakati utakosolewa kwa sababu mafanikio ya mtu hayamo katika kusifiwa. Ukisifiwa sifiwa sana hauwezi kupiga hatua. Ila ukikosolewa ndio sasa unajirudi, unajitengeneza tena, ndipo unapiga hatua nyingine zaidi. Unasikia wanakusifia tena wanakukosoa. Unajirudi tena, unatengeneza, unapiga hatua zaidi. Kuna kusifiwa na kukosolewa, usibakie katika kona moja tu. Dunia ina mbili mbili, ina vitu viwili viwili. Unasikia bana, ina mbele na nyuma, unasikia juu na chini. Si usome, uelewe. Anyway, kale ka kijana kale. Kale ka kijana kakikataa zile style zile zingine, maana ziko nyingi sana style za ziko, sio zenyewe zile. Zile style hazifai kwa kaka kijana. Na haka ka kijana kakipata makocha wazuri. Mimi nakwambia mapema hivi, huko mbele ya safari. You see, some of the great leaders in Africa will come and learn wisdom from that kijana. They will learn a style of leadership ambako kijana katakuwa kana operate in. Kijana kazuri sana. Ubaya sasa nikikatamka tu hapa tayari mtaanza majungu yenu, maana amchelewi. Na nchi yetu nataka nikwambie ni nchi ambayo ina majungu hujawahi kuona. Mnaongeaga ovyo ovyo tu, mnapelekaga umbea umbea kule kwa wakubwa kule, unapeleka umbea umbea. Unatafuta kitu gani? Yaani kuna watu leo wanalia kwa sababu ya umbea wako wewe. Alafu umekaa unasikia raha hapo. Unasikia raha kwa sababu gani? Umbea utakufikisha wapi mtu mzima kama yeye? Mtu mzima unaonekana huku una heshima, kumbe ukigeuka tu hivi ni umbea mkubwa sana katika nchi. Kwa hiyo tuache umbea umbea. Kwa hiyo kijana ni kijana ambaye kwa kweli ninamuona huko mbele atakaa vizuri sana. Na mimi nasema kabisa, no, leaders in Africa will come and learn his leadership style. Na sio watu wa Afrika tu. Watakuja wengine kutoka wale wenye nywele za kutikisa wale, watakuja watakuwa na kashangaa, lakini mpaka katengenezwe. Katengenezwe, kawekwe vizuri hivi. Unaona, kawekwe vizuri hivi, utashangaa ka kijana haka baadaye, unasikia? Ka Tanzania haka, kako CCM. Kangekuwa kako Kafu au Chadema ningesema Kafu au Chadema tu. Maana mimi sizungushagi maneno. Mimi sitakusifia kwa sababu tu uko chama fulani. Mimi nakusifia kwa sababu ya jinsi unavyovitoa vile.
Unavitoa ndio vinanifanya mimi ninasikia raha kusifia. Na ninafuatilia viongozi. Ndio kona yangu. Yaani huko mimi ndio naelewa. Alafu nataka nikwambie mapema. Leadership hii usidhanie kwamba iko kwenye title. Leadership is not in title. Some of you are striving and are fighting every day, just looking and seeking for titles. Leadership haiko kwenye title. You don't need a title to become a leader. Leadership is in the voice. Nasikia, leadership is in the voice that people desire to listen. Leadership in the voice that people want to listen. Wanataka kusikia sauti, yani mtu mwenye sauti ana maneno, ana vitu ambavyo watu wanatamani kuvisikia. Wanatamani hata kama hajapewa title, hata kama hajateuliwa na kuchaguliwa. Lakini watu wanatamani kumsikia huyo mtu kwa sababu leadership is not in titles. Leadership is in the voice of a person. What he utters. Nasikia, what he speaks, people desire to listen. Niandikie basi kama unasikia, anaitwa Mzee Fumba Macho kashangu ndo kama hivyo. Wafumba watu macho katika kona mbalimbali. Nimesema kitu kimoja leo kwa habari ya huyo kakijana ka CCM kale, ka kiongozi kazuri kweli. Lakini nitakatafuta mwenyewe baadaye polepole. Nikikasema sasa hivi mtakachinja nyie, maana mchelewagi. Mtaka msifiwe nyie tu. No, kuna kakijana kako CCM kazuri. Agaya. Niandikie sasa kama unasikia raha. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kufumbua watu macho katika kona mbalimbali. Tunaanzia katika mambo ya imani, yani mambo ya dini, tunakuja katika mambo ya leadership, alafu mambo ya kijamii. Tunazungumza ukweli tu. Ulimsikia mzee na Mahala Magufuli alivyozungumza? Anakuambia mambo mawili. Na mambo mawili amezungumza na Mahala Magufuli. Anakuambia hivi, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Namba 2 anakuambia hivi, Watanzania sio wajinga. Niandikie, nimekwambia niandikie basi. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.